Ruto, mimi nimeongea na watu wamesema, na mbunge mwenzangu amesema tumelipwa. Mimi siwezi nunuliwa na siwezi hongwa, na nitakwambia ukweli. Yale mambo umeongea ni ngojeo na ni kuingiza, umeigiza leo, hakuna kitu umetuambia ya ukweli. Ulianza na kukampeni wakati wa 2022 tuambia kwamba utafanya hapa, mpaka saa hii uko juu ya gari unafanya. Kwa hiyo unafanya juu ya gari. Na nataka nikwambie ule mtu amesema ati Uhuru hakufanya kazi. Kama Uhuru hakuajiriwa na walimu, watoto wenyu walisoma namna gani? Si walisoma?
Walisoma na walimu wa Kibaki.
Mambo ya somo silikuwa. Nataka niambie wabunge tuache propaganda na hii serikali. This is a failed system of government. Watuambia mambo ya Singapore na watu walimu wanagoma siku 39. Singapore gani? Wanatudanganya mambo ya Singapore na siku zimejaa. Singapore gani? Singapore ya utapeli. Serikali ya William Samoei ni serikali imefeli na ni serikali ambayo ina legal human ya kuendelea kuongoza wananchi wa Kenya.
Mudavadi ako ndani.
Serikali haiwezi kuwa Singapore kama watu wamepoteza mabilioni ya pesa kupiga kampeni kule Mbeere North na kule Malava. Nataka niambie Wakenya kwamba wakuwe na akili, pesa zao zinaibiwa vibaya zikitumiwa kwa siasa ambayo haifai. Mambo ya Singapore na mambo ya Kenya ni tofauti. Kenya ni nchi ambayo ni kijiji kwa Singapore. Hatuwezi ongea mambo ya Singapore. Sianzi sana.
Sawa.
Sianzi sana.
Thank you. Thank you. Thank you.
Yes.
Dakika moja.
Tunakuanga
Point yenyewe.
Hata mimi nitagonga.
Kwa sababu point dakika moja moja please. Mimi nina time hapa.
Sawa. Mimi ni K2. K2 mtetezi wa Matiang'i.
1 minute.
Mimi ya kwanza nimesikia uchungu sana ndani yangu. Uchungu sana kwa sababu nasikia uchungu. Former President Uhuru Muigai Kenyatta analimwa nikiwa hapa. Nimesikia uchungu sana kwa sababu former president alifanya kazi mzuri sana. Mbunge ameondoka hapa saa hii ametaja kitu mbaya sana ya kusema former president hakufanya kazi. Na mimi nahisi nikiwaambia hivi, watu wa Central, watu wa Mount Kenya, kwa sababu nyinyi ni watu wa nguvu sana. Ile wakati Uhuru Kenyatta aliwaambia huyu mjamaa akiingia kwa uongozi miezi ni 2 atasumbua wa Kenya. Na ukweli aliingia miezi 2 ikienda kugonga, ile former president alituambia tulianza kulia machozi.
Ndio baba.
Tuwache kuambiana uongo, tuambiane ukweli, kwa sababu wa Kenya wanatusikiza Kenya mzima mpaka wenye wako nje ya Kenya.
Na tumekoniwa. Na tumekoniwa.
Thank you.
Hatuwezi enda njia kama hiyo, na hatuwezi dharau former president kwa sababu former president alifanya kazi mzuri. Former president alifanya watoto wakasoma vizuri.
Hapo sawa, hapo sawa.
Watoto wakati wa Mwai Kibaki, hayati Mwai Kibaki aliacha shule ikiwa free. Akiingia Uhuru Kenyatta aliendeleza shule baadhi ikakuwa free.
Okay.
uongo.
Maternity ikawa maternity Uhuru Kenyatta alileta.
Mambo ya infrastructure, mambo ya barabara.
Saa hii ukienda mwanamke akienda kuzaa ni sawa, Mr. Speaker. Unajua hiyo kitu iliniudhi na ikaniuma sana. Saa hii tuko na wanawake wanasanga mahospitali. Mimi juzi nilibeba mwanamke nikasunguka kutoka Nairobi Kiambu mzima, nililala saa 11 ya asubuhi. Unaambiwa hii saa haifanyi. Saa hii tusikuwe tunasifu President William Ruto mpaka mahali anafanya makosa. Tuseme ukweli 100% ametuferi mahali. Uhuru Kenyatta alifanya kazi mzuri. Na ukiona Uhuru Kenyatta amekuja kutuambia mimi nimekuja na huyu Prime Minister.
Yes.
Ametuambia ya kwamba Prime Minister aliona kazi yake alifanya ni kazi mzuri na amemleta kwa serikali, amewaambia nyinyi wa Kenya chagueni. Na sisi wa Kenya tunachagua mtu tunataka, lakini sio kulazimishwa.
Sasa.
Kwanza napongeza Rais William Samoei Ruto, daktari mwenyewe. Wakati alikampeni alisema vizuri, akiweka tu Biblia chini hivi, makatels mtaona njia zenyu. Kwanza alichelewa kidogo kupiga cartel namba 1 ambaye ni Rigathi Gachagua. Juu cartel wa kurudisha Kenya chini, cartel wa kufanya bargaining, cartels wa kutafuta kazi. So ile kitu rais alifanya Ni kupigana cartels, na shukuru alipigana cartel mkubwa zaidi Kenya, Gachagua. Asanteni.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Ni Kamau 45.
Yes.
Bado nimerudi.
One minute.
Wacheni uongo.
One minute.
Wabunge wenzangu, wacheni uongo.
Yeah.
Serikali imefail.
Imefail.
Walituambia SHA ati wataanzia na shilingi 100 mpaka 200 na 300. Saa hii ukienda na mtu hospitali ndio utajua SHA itarejistiwa na hakuna hizo shilingi zenye mnasema 300 ama 200. Na wenye walikuwa wameregister walifaidika kwa faida yao. Ya pili, nimesikia cartel hapa, kumetajwa cartel. Rigathi Gachagua si cartel, alikuwa deputy president mwenye alikaa juu ya gari na kuonyesha president. Hey, mlima hiyo mbunge, na saa hii unafaa hapa kusimama useme ni uongo umeongea. Hiyo ni uongo umeongea.
Thank you.
Na hapo hapo nimekukata.
Kwa nini sema
Thank you. Tafadhali.
Niseme hivi. Ya mwisho niseme hivi. Pesa zetu zikiwa zinatumika vibaya, tuongee, tuseme. Gen Z walisema, tukafikiria ni mchezo. Saa hii sisi wazee na sisi saa hii ndio tunaona mahali capitation imefika. Saa hii tunaelekea Januari, tutalipia shilingi 9,800 ama na 400 ama na 200. Wewe ulisoma na pesa ngapi? Hey, wabunge, msiongee uongo.
Moja moja.
Yes, si cartel.
Yes.
Deputy President si cartel.
Mr. Ruto, acha kuongea ukweli, uongo. Sema tumefanya kazi, hakuna kazi umefanya, my friend. Saa ulitoa kila kitu, ulitoa kazi mtaani, ulitoa. Wacha uongo, wacha uongo na wacha kutusi Gachagua. Wacha kutusi Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta alifanya kazi na kazi inaonekana na si uongo, tunaona kila kitu ya Uhuru Kenyatta alifanya. Uache uongo na uache kutusi mtu wetu wa mlima.
Sawa.
Endelea.
Harambee!
One time.
Ayo, no.
One time.
Hii ni bunge.
Nataka kusema hivi.
Rudia.
Hiyo ni bunge.
Harambee.
Nataka kusema hivi.
You got no slogan.
Rigathi Gachagua,
Makanga.
Rigathi Gachagua hawakukosana na Ruto kwa sababu Rigathi Gachagua alikuwa mbaya.
Ni cartel.
Ruto anatakanga mjinga, ndiye akimtuma kwa choo anamwambia enda unitafutie inaitangwaje tissue, niende kwa choo nifanye hivi vile anatumia Kindiki. Ni mbaya sana kuwa na president ambaye anataka kutumia deputy wake vibaya, na hiyo imekuwa kawaida kwa president wote ambaye wametawala Kenya. The deputy president kutoka kwa Kenyatta Senior mpaka kwa Mwai Kibaki mpaka kwa Uhuru mpaka kwa afadhali Uhuru Kenyatta kidogo, lakini hao wengine wametumia vice president wao kama tissue papers za kutumia ovyo ovyo. Rigathi Gachagua ni mtu ambaye hataki kutumiwa kama toilet paper. Rigathi Gachagua anajielewa, and that is why he was sacked from parliament. Mtidanganya ati ni cartel. Hapana,
Sawa sawa.
hiyo ni uongo mtupu.
Nipige moja bwana, imeniuma sana.
Eh?
Speaker, yangu moja.
Haya, bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Hao watu wanasema William Ruto amefanya kazi kushinda Uhuru. Waache kujidanganya kabisa, sisi wajinga. We have the records of the roads that zilitengenezwa in this country. We have the records of the roads zilitengenezwa in this country. We both know hakuna barabara Ruto ametengeneza. Uhuru Muigai akiingia president, ali make sure high school capitation aliipea enough to a point that good students walikuwa wanalipa for food only.
Alifanya
For food only. Saa hii shule hazina hata capitation ya yenyewe kujiendelesha. Hata ya serikali yenyewe yenye inafaa wapewe wajapewa, ya term yenye imeisha wanaipeleka mbele.
School walikuwa wanasoma.
Unasikia? So this government has failed and terribly wamefail. Hakuna kitu wanaweza tuambie ingine, wamefail. Promises zenye walitupea hata quarter hawajafikisha. SHA yenyewe haiwork.
Unaweza sema hivyo. Unaambia ulipe one year. Mama ako na mimba atangoja one year ndio aweze kuzaa.
One year. Na
Atangoja one year ndio aweze kuzaa.
Kwani mimba ni ya wiki moja?
Kwani mimba ni ya siku moja?
Secondly,
Mimba ni ya miezi 9.
kitu ingine ya mwisho, mulitoa Linda Mama, which is a very big mistake and the president should be ashamed.
Miezi 9 mwaka.
Wamama wa hii country walikuwa wanazaa for free because of the problems zenye walikuwa wanapitia. Most of these women wenye wanazaa in this country, wengi wametupwa na mabwana, wengi wana watu wa kuwaangalia, wengine wametupwa na mafamilia, so walikuwa wanatumia Linda Mama iwasaidie. Wewe umeweka SHA, anatoa wapi 6000 per year alipe na hana kazi?
Thank you.
You have failed.
Thank you.
Peter Maina, Oma Jeno, nikiongea mambo ya mbele. Mbele sijui inaitwa the deco, sijui the mtu kutokotokotwa hivyo watu wa mbele, fikirieni sana. Mimi siko huko na sijui huko, lakini ni vizuri pia tunaangalia mtu kukokotwa huko mjui nini, chugezi hapa sitamuingilia. Tena niongee mambo ya Gachagua. Gachagua ni watu wameshamchagua na ukichaguliwa hiyo ni bahati yake. Wakenya wamemtuma huko apiganie huyo mtu. Ni Mount Kenya wamemtuma ndio mwajiri kazi. Kwa hivyo ikiwa kuna makosa ni watu wa Mount Kenya wako na makosa. Nikienda mambo ya Ruto, Ruto you are so good talker, sweet talker. Unatakiwa ujue Kenya sio kuhubiri. Unajua mhubiri haulizagwi maswali. Anakuambia utaenda mbinguni na mbinguni hujui ni na huwezi muuliza. Kenya ujue ni we don't want preaching. Siasa ni kuact. Unajenga barabara, unaulizwa swali. Unajua mhubiri anakuambia uamini. Kenya sio kuamini, ni ufanye kazi, iko sio na tena usijiuze sana. Hebu kuwe na watu ikiwa ni SHA, kuwe madaktari ndio wanasema, sio wewe.
Niko hapa kumuuza.
Usijinyoe.
Thank you.
Mimi nataka kwanza, mimi naitwa Isaiah Muthengi.
Yes.
Nataka kukosoa mbunge ambaye ameongea hapa, anaitwa Philosopher Karl Marx. Kwa heshima yote kubwa, nimwambie aheshimu Deputy President of the Republic of Kenya. Respect Professor Kithure Kindiki simply because yeye mwenyewe amesema eti hawa marais wamekuwa wakitumia manaibu wao vibaya. Kwa maoni yake anaona ni vibaya, lakini mimi nataka kumkumbusha kulikuwepo na mwanzilishi wa taifa hili anaitwa Mzee Jomo Kenyatta, babake Uhuru. Alikuweko na naibu wake ama vice wake, tunamjua Daniel Toroitich Arap Moi. Baada ya hapo Moi akachukua hiyo kiti. Kweli ama uongo? Kukakuja na Kibaki baada ya Moi. Kibaki alikuwa nyuma ya Moi hapo, sote tunajua hivyo. Kibaki ashaikuwa rais ama hajaikuwa?
Alikuwa.
Point of order, Mr.
Tukakuja.
Speaker. Point of order.
I want to show him. I want to show him.
Dakika second.
I want to show him.
Second.
You must be respectful.
Second. Ilikuwa alikuwa na Thank you, Mr.
Lazima
Kindiki. But I want to correct and tell you this. Where Jaramogi was the first vice president of Kenya.
Yeah.
Kenyatta misused it.
Kenyatta, Jaramogi hakukaa na Kenyatta zaidi ya miaka 2 kwa sababu alikuwa anaona Kenyatta anamtumia vibaya, akatoka kwa serikali.
Alikataa
Huyu mtu anaitwa Daniel Toroitich Arap Moi alikaa na Kenyatta miaka 10 na kwa sababu alikuwa kama Kindiki.
Thank you very much. Na ndio mimi nasema hivi, sio lazima siku zote kichwa kiko juu ya shingo bwana. Usidanganywe ukiona kama shingo ndio iko juu, hakuna kichwa, hakuna uhai. Ukikataa kutumika kama rais, naibu rais, hautawahi kuwa rais. Simple as that.
Yes.
Gachagua kaa nyumbani, that's where you belong.
Thank you.
Thank you.
Alikataa kutumika, acha
Hey, bunge we. Bunge we.
Oi.
Mimi kuna wengine wameongea hapa, wamesifu Uhuru. Wamesifu Uhuru na wanakashifu Ruto. Uhuru first term yake alifanya nini? Kwa miaka 3.
Hakuna.
Alifanya nini? Kwa miaka 3. Kwa miaka 3 kama Ruto. Alifanya nini?
Hebu nimujibu.
Alifanya ndio, alifanya Masomo alifanya nini?
Tumeinua mikono. Tumeinua mikono.
Ruto amefanya vitu tumeona. Hakuna kitu Yeah.
Tumeinua. Tumeinua mikono.
Alifanya vitu tukaona. Sasa nyinyi kwa miaka 10 ya Uhuru mnakombea miaka 3 ya Ruto. Kwa nini? Kwa nini? Miaka 3 ya Ruto mnakombea na miaka 10.
Wacha uongo.
Eh?
Tuambie alifanya nini ya miaka ya kwanza?
Ngoja. For 5 years. 5 years. Alikuwa ameleta Linda Mama.
For 5 years, first term yake
Alileta ikiwa imebaki
5 years.
alileta second term
miaka 2,
5 years alileta
Linda Mama. For first 5 years alileta Linda Mama, alileta five nini
Hakuleta.
wakati walikuwa
Linda Mama second term,
ikiwa imebaki 2 years.
na Matiang'i.
second term. Hakuna kitu kama hiyo.
Matiang'i akiwa kwa serikali hiyo, watoto walilipiwa mitihani.
Sasa sisi tusi.